Hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo itakayoletwa kwako nami Yasin Chaula. Miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa umethibitisha taarifa za kifo cha mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wa kitivo cha sayansi na elimu Hashim Komgisa Mzililehi. Mfuko wa fedha wa kimataifa IMF umebadili makadirio ya ukuaji wa uchumi wa dunia ikiwa imetokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraini na vikwazo vya uchumi vya mataifa ya magharibi dhidi ya Urusi. Na katika michezo, timu ya wanafunzi wa maendeleo ya jamii ngazi ya cheti CCCDFC wameibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya wanafunzi wa uandishi wa habari wa Chuo Kikuu cha Iringa ngazi ya cheti CJFC. Moja kwa moja tunaanza na habari hii ya majonzi ambapo uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa umethibitisha taarifa za kifo cha mwanafunzi wa kitivo cha sayansi na elimu Hashim Komgisa Mzililehi. Akitoa taarifa ya msiba huo, ofisa mahusiano na masoko Chuo Kikuu cha Iringa Mr. Crispin Nyomoe amesema msiba huo umetokea Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2022 huko mkoani Mwanza, na mazishi yamefanyika Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022 Sengerema mkoani Mwanza.
Siku ya Jumamosi, kupitia ofisi ya serikali ya wanafunzi tulipata taarifa ya msiba mwenzetu, mwanafunzi wetu hapa Chuo Kikuu cha Iringa ambaye yeye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili masomo ya elimu, kwa maana education, alikuwa anasoma BA Education kwa upande wa English na Geography. Kwa hivyo baada ya kupokea taarifa hiyo kama uongozi wa chuo tukajifunza zaidi ukweli wake na tuliconfirm kwamba ni kweli mwanafunzi huyo ametutoka, ila hayakuwa mazingira ya huku chuo, ilikuwa ni kwao huko Mwanza. Na kwa taarifa zaidi tulizozipata ni kwamba ilikuwa mazishi yafanyike kesho yake ambapo ni siku ya Jumapili huko Sengerema Mwanza. Kwa hivyo ni taarifa ya mbaya, mtu kifo kipo lakini hakizoeleki. Kwa hiyo mnapopata habari ya msiba, hasa kijana ambaye ndio nguvu kazi ya taifa, ilikuwa bado mwaka mmoja tu ahitimu masomo yake, familia, chuo na taifa kwa ujumla ilikuwa linamtegemea. Kwa hivyo ni pigo kubwa na ni masikitiko kwetu kama Chuo Kikuu cha Iringa na jamii yake kwa ujumla. Nipende tu kutoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na kwa familia nzima kwa ujumla na wote walioguswa na msiba huu.
Na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameelezea jinsi walivyomfahamu Hashim.
Kwanza taarifa za msiba wa Hashimu ambaye alikuwa anasoma mwaka wa pili nilizisikia darasani. Mwalimu alikuwa anafundisha, kuna mtu akawa anasema kuna mtu amefariki, kuna mwanafunzi mwenzetu amefariki mwaka wa pili. Sasa sikujua kwamba ni yeye. Lakini baada ya kurudi nyumbani, kufungua simu yangu, kuangalia status, nikaona kuna mwenzangu namfahamu, na yeye ni mwaka wa pili, na maana sasa anasoma naye. Kaandika, pumzika kwa amani rafiki yetu, tukupenda sana lakini Mungu amekupenda zaidi. Sasa mimi kuona vile kwanza moyo ukashtuka, nikasema, nikamtumia message nikamwambia, jamani Hashimu amepatwa na nini? Tatizo ni nini? Akasema alikuwa anaumwa. Nikamwambia jamani, huyu ni rafiki yangu, kwa sababu mimi Hashimu nimefahamiana naye shule ya Kihesa Sekondari field mwaka jana. Yeye ina maana yeye alikuwa mwaka wa kwanza, mimi nilikuwa mwaka wa pili. Kwa hiyo basi hatuna namna, cha msingi tu ni kumuomba Mungu tuishi vizuri, tupendane, tuombeane na vitu kama hivyo.
Taarifa kwa masikitiko makubwa. Taarifa hizi za kifo cha ndugu yetu, mwanafunzi mwenzetu, mwanachuo mwenzetu zimekuja ghafla. Sisi kama wanafunzi Na jumuiya ya University of Iringa tumekipokea kwa masikitiko makubwa. Lakini cha zaidi hatuna jinsi yoyote hizo, lakini ndio hivyo basi, imeshatokea, inabidi tupokee kama ilivyo. Muomba Mwenyezi Mungu amlaze ndugu yetu mahali pema peponi, amin.
Mungu aipumzishe roho ya marehemu mara pema peponi. Amen. Wanafunzi wa vyuo vilivyopo mkoani Iringa wametakiwa kuwa na utaratibu wa kuwasaidia wahitaji huku wakimtegemea Mungu pindi wanapopita katika changamoto mbalimbali. Taarifa zaidi na Raymond Kalalu.
Hayo yamesemwa na Padri Jordan Kihaga wakati wa ibada ya misa ya shirikisho ya wanafunzi wa vyuo vya Iringa katika ukumbi wa chuo cha Don Bosco, ambapo Padri Kihaga amewataka wanafunzi kusaidiana na kuacha kukata tamaa wanapokumbana na changamoto za kimaisha.
Lakini pamoja na huruma ya Mungu kwetu, pamoja na kwamba sisi tumepokea huruma hiyo, lazima tuwapatie na wenzetu. Changamoto zipo. Changamoto ya afya hiyo, mnaanza kudoubt kwamba Mungu hayupo na sisi. Eti kwa sababu umesapu mara moja unaanza kusema Mungu hayupo na mimi. Kweli ana huruma huyu? Basi ni bahati mbaya au umesapu kwa sababu ya uzembe, hujasoma vya kutosha. Inawezekana. Kama Baba yetu wa mbinguni lazima sisi tuwe na huruma jamani. Kwa hiyo hicho kipaumbele kwa wahitaji ni kuona nani aliye jirani na mimi anahitaji kitu fulani kutoka kwangu.
Sanjara na hayo, wanafunzi waliohudhuria ibada hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Huwa tunahamasisha matawi yote wafanye matendo ya huruma, kuwatembelea wahitaji. Mwaka jana Chuo Kikuu cha Iringa tulienda kule Tosamaganga kwa watoto yatima, tukawatembelea, tukawapa vitu, tukafurahi nao pamoja, hivyo tukawa siku imeisha. Pia na sisi viongozi wa parokia tunawahamasisha watu watoe vitu, ni chochote, mwenye chochote hutoa, nguo, viatu, sukari, fedha, mwenye chochote, ili mradi kinaweza kumkidhi yule mwenye uhitaji. Hivyo huwa tunatoa na kuwahamasisha watu watoe wakafanye charity events.
Hilo jambo kwa mimi nilivyolipokea, kwanza naona ni jambo ambalo la kujitoa sadaka. Endapo tunapojitoa kwa wahitaji, inatusaidia hata sisi pale ambapo tutapojinyenyekeza kwa Mungu kuomba katika mahitaji yetu, na kwa ni rahisi naye kutusikiliza kwa kile ambacho tunachokiomba.
Imekuwa ni desturi ya wanafunzi wa vyuo vya Iringa kukusanyika na kufanya ibada ya pamoja, yani joint mass, ili kushirikishana mambo mbalimbali yanayohusu imani zao.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate pumziko fupi na tukirejea ni habari za uchumi na biashara zitakazoletwa kwako na Elieza Mgeta.
Wafanyabiashara wa chakula wa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wamesema wamejiandaa vyema kuboresha huduma ya chakula kuelekea sikukuu ya Idi. Akizungumza na UoI TV, mfanyabiashara Sofia Magova amesema katika kuadhimisha sikukuu hiyo watapika vyakula tofauti tofauti. Naye mfanyabiashara wa chipsi na mishikaki Bwana Julius Kimilike amesema vitu ambavyo vitaongezeka ni ofa kwa wateja wao.
Vitu ambavyo vitaongezeka ni kama ikitokea mtu akaja labda amekuja labda na mbuzi yake, sisi tutampa ofa ya kumchomea. Kama amekuja na kuku, tutampa ofa ya kumchomea. Kuna kutakuwa kuna vitu vya ziada ambavyo vitaongezeka, ni kama ukwaju, mayonnaise na kadhalika.
Miongoni mwa wateja, Chazi Sada amesema wafanyabiashara waliopo ndani ya chuo wanajitahidi kutoa huduma bora kwa wanafunzi.
Kuhusu mimi binafsi nitashiriki kula chakula hapa hapa Kefu, kwa maana huduma za siku ya sikukuu huwa najitahidi kuboresha.
Hili ni eneo la kafeteria linalopatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo tumeona baadhi ya wanunuzi pamoja na wauzaji wameweza kuelezea ni jinsi gani watakavyoboresha chakula katika kipindi cha sikukuu ya Idi. Nikiripoti kutoka maeneo ya kafeteria, mimi ni Flora Godfrey, UoI TV.
Asante sana Elieza Mgeta kwa habari hizo za uchumi na biashara. Na kwa sasa mtazamaji, tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa na Raymond Kararu.
Raia nchini Kenya na mataifa mengine wanaendelea na maombolezo ya siku kadhaa kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya hayati Mwai Kibaki kilichotokea siku ya Ijumaa. Mnamo mwaka 2002 Mwai Kibaki aliapishwa kuwa rais wa tatu wa Kenya. Ushindi wake wa kishindo ulihitimisha utawala wa miaka 24 wa mtangulizi wake Daniel Arap Moi. Mwai Kibaki alistaafu kutoka kwenye siasa mwaka 2013 baada ya kufikia kikomo cha utawala wake wa mihula miwili. Alishiriki siasa na kuhudumia taifa kwa miongo mitatu. Mwai Kibaki alizaliwa Novemba 1931 na kufariki Aprili 2022. Mfuko wa fedha wa kimataifa IMF umebadili makadirio ya ukuaji wa uchumi duniani ikiwa imetokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraini na vikwazo vya uchumi vya nchi za magharibi dhidi ya Urusi. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraini na vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya Moscow vimeathiri ukuaji wa uchumi na kuharibu biashara kote duniani na hivyo kusababisha kupanda kwa bei ya mafuta na kutishia ukosefu wa chakula wakati ulimwengu unapitia hali ngumu kujikomboa kwa janga la virusi vya korona. Pierre Olivier, mchumi wa IMF, anaeleza.
Even before the war.
Hata kabla ya vita, mfumuko wa bei katika nchi nyingi ulikuwa unaongezeka kutokana na kutokuwepo kwa uwiano kati ya mahitaji na bidhaa muhimu na sera za kusaidia katika hali hiyo, kutokana na janga la korona, na hivyo kusababisha kuwepo kwa sera za kubana fedha.
IMF imepunguza kiwango chake cha makadirio ya ukuaji uchumi kutoka asilimia 4.4 hadi asilimia 3.6, huku Benki Kuu ya Dunia ikipunguza kutoka asilimia 4.1 hadi asilimia 2. Bei za mafuta na bidhaa zinazoendelea kupanda zimepelekea kupungua kiwango cha uzalishaji huku mfumuko wa gharama za maisha ukiongezeka. Msemaji wa White House Jen Psaki anailaumu Moscow.
Tangu mwanzo tumesema haya kwamba uvamizi wa Rais wa Urusi Vladimir Putin nchini Ukraine utaendelea kuwa na athari kwa uchumi wa dunia.
Asante sana Raymond Kalalu kwa kutupitisha katika habari za kimataifa. Na kwa sasa tupate tangazo fupi, na tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako naye Samson Daudi.
Timu ya wanafunzi wa maendeleo ya jamii ngazi ya cheti CCDFC wameibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya wanafunzi wa uandishi wa habari ngazi ya cheti CJFC. Mchezo huo wa kirafiki umewakutanisha wanafunzi hao ambapo magoli ya CCDFC yamefungwa na Salvatori dakika ya 66 ya mchezo, Islam, na goli la pili likifungwa na Islam Hamza dakika ya 76 ya mchezo, bila kusahau goli la tatu likifungwa na Karimu dakika ya 78 ya mchezo huo. Akizungumza na UoI TV, kocha wa timu ya CCDFC Amidu Mbuna amesema ushindi umetokana na jitihada za wachezaji.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tulifanya comeback tukaja tukapata matokeo.
Kwa upande wake, kocha msaidizi wa CJFC Denis Kikungwe amesema mchezo huo ulikuwa sehemu ya mazoezi kwao, huku kapteni wa CJFC Ronaldo Mpechi amesema wamepoteza mechi hiyo kwa sababu hawakupata muda wa kujiandaa.
Kubwa sisi kama Certificate in Journalism, huu mchezo tumechukulia kama ni sehemu ya mazoezi. Ukiangalia vijana wengi walikuwa hawana mazoezi, fitness ilikuwa weak. Kwa hiyo tumechukulia huu mchezo kama kujiandaa na ligi fupi inayoenda kuanza kwa ajili ya Media Day.
Siwezi nikasema kwamba hatujacheza mpira, mimi nadhani tumecheza mpira, lakini nadhani ni mood tu ya mpira. Unaweza kaamka siku kaona game nzuri, nyingine ukaona game nzuri. Kwa hiyo ni moja ya mchezo.
Mtazamaji huyo alikuwa ni Samson Daudi akitufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Na kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Naam, mtazamaji wa UoI TV, karibu sana katika msamiati wa leo. Siku hii ya leo nimekuandalia msamiati unaosema kwamba mteremezi. Nini maana ya mteremezi? Kupitia Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, wao wameelezea maana ya mteremezi na kusema kwamba mteremezi ni mtu asiyependa kununa na aghalabu au mara nyingi hupenda kucheka na kila mtu. Basi Kuweza kulithibitisha hili, tutaenda kuungana na mmoja wa wanafunzi kutoka ndani ya viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye atatutungia sentensi kutokana na msamiati huu unaosema kwamba mteremezi.
Kwa jina naitwa Shauri Kiza Alfani, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati wa leo, hivyo ninaomba kutunga sentensi moja kutokana na msamiati huu. Sentensi yenyewe inasema kwamba afisa habari wa Simba ni mtelemezi.
Mteremezi hupendwa na jamii. Ndivyo tunavyotamatisha msamiati wa siku hii ya leo. Jina langu ni Moses Mbwambo wa UoI TV. Tukutane tena katika msamiati wa siku ya kesho.
Mtazamaji, hiyo ndiyo maana ya msamiati mteremezi. Huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku ifikapo saa 12 kamili za jioni. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na Telegram @UoITV. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Yasin Chaula.